Dhamira yangu kubwa ya leo, nilipoamka asubuhi nikasema moja kwa moja kabla ya kufanya shughuli zangu nipitie katika eneo hili bila kutoa taarifa kwa mtu yoyote, kwa watendaji. Na moja kubwa zaidi, kwa nini nisifanye hivyo? Nimekuwa nikisikia malalamiko chungu mzima ya mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Bakari kuhusiana na malalamiko makubwa kuhusu changamoto zinazowakumba wakulima katika bonde hili. Si mara moja, si mara mbili. Sasa na mara hii nikasema hebu ngoja nifike nitizame kuna nini. Kwa sababu nilikuwa nasubiri watendaji wangu wanielezee kwa kina juu ya uwepo wa changamoto hiyo, lakini bado taarifa zake sijaziona kwa uhalisia. Sasa leo nikasema ngoja nikaone mwenyewe na yale ninayoyasikia niweze kupata nini hasa tatizo. Lakini kwa haraka haraka nilipokuja Mheshimiwa Sheha, nilichobaini, jambo la kwanza, kwa mujibu wa changamoto nilizoambiwa ni kwamba wakulima wetu mna utaratibu, mnatakiwa kwamba mchangie baadhi ya gharama ikiwemo umeme, lakini na kufanya marekebisho madogo madogo katika shamba. Yale kuijenga miundombinu kubwa ya umwagiliaji, hiyo si kazi yenu, ni kazi ya serikali. Lakini hile ambalo la kuchangia umeme na suala la marekebisho madogo madogo kama koki zimeharibika ni moja katika michango yenu. Ingawaje na serikali nayo tunapaswa pia na hilo tushirikiane nanyi katika kuona kwamba tunalitatua, na tumekuwa tukifanya hivyo katika mabonde mbalimbali Unguja na Pemba. Lakini moja lingine ambalo nimeliona, miundombinu pamoja iliyokuwepo, wakulima hamulimi kwa uniformity, kwa maana kwa usawa mmoja, kwa hatua moja. Yule mmoja analima mboga mboga, yule mmoja anaburuga, yule mmoja analima, kwa kila mmoja anafanya kwa ratiba yake. Niwaambie sana, kwenye kilimo hakuna utaratibu huo. Kwenye utaratibu wa kilimo, kilimo tunasema kwamba wataalamu tunasema kwamba kilimo ni timing kwa kitaalamu. Lakini tunachokisema ni kwamba kilimo tunatakiwa tuende na wakati. Sasa mimi nadhani endeni mkaangalie vikwazo ambavyo vya kitaalamu ambavyo mnahisi kwamba nazo ni tatizo kwa upande wetu, si kama tuchukue hatua. Suala jingine ambalo linaendelea kutokea pale, nadhani yale mambo ya koki na nini na nini, ni afadhali muyapige bajeti tuweze kuona kwa uhalisia na pasina kuzidisha. Hatuna hela za mchezo, tunataka kuhangaika kuzitafuta hizo. Lakini jingine, Mheshimiwa Sheha, umesema swala la mbolea. Swala la mbolea ni Zanzibar nzima. Serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kwamba itanunua mbolea na wakulima iwauzie kwa bei ya punguzo kama vile ambavyo inafanyika Tanzania bara. Mheshimiwa Sheha, nataka nikuhakikishie hatua hizo tumeshazichukua kama serikali, na hivi ninavyokuambia tuko katika kuendelea kufuata taratibu ili kufika wakati tuweze kuona kwamba hichi kitu kimerudi kama kilivyokuwa hapo awali. Ninachotaka kusema ni kwamba tuhakikishe tunalima kitaalamu, na mabibi shamba na mabwana shamba hewahimizeni wawajibike. Naamini kwa wakulima wetu kama wanasimamiwa vizuri, haya mapungufu mengine madogo madogo haya yasingeweza kutokea. Mheshimiwa Sheha hakuwa na rekodi nzuri kwa mabwana shamba na mabibi shamba walioko katika eneo hili. Unao wanawajibika? Hawajibiki. Toeni taarifa. Toeni taarifa kwa wilaya, toeni taarifa kwa mikoa. Na sisi tukizipata, maana yake kama huyo hawezi kufanya kazi yake kwa mujibu alivyopangiwa, anachukua mshahara tu, maana yake huyo sisi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mabibi shamba na mabwana shamba, mimi nilivyokuja waziri nimeripoti wapi? Kwa sheha. Maana yake sheha ndio serikali, ndio nyinyi mnasimamisha bendera kwenye sheria zenu, maana yake ni wasimamizi wa mambo yote ndani ya sheria yenu. Kwa hiyo vibali vya kusafirisha mazao, wakulima wakiibiwa, sisi tunalaumu nyinyi pia mazao yao. Na utaratibu, ukiona kwamba mali haiandikiwi cheti, hiyo ni mali ya kuiba. Sisi kule kwetu kijijini tunasema. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba vyovyote vile itakavyokuwa, tuwalindeni wakulima wetu kwa pamoja. Nchi inahitaji chakula cha kutosha, nchi inahitaji usalama wa chakula. Hatuwezi tukasema kwamba tukajidanganya tutapata bei rahisi, mchele rahisi kutoka nje, wakati sisi wenyewe jitihada za ndani zimekuwa ni pungufu. Kwa hiyo mimi nadhani hili tuone kila mmoja achukue hatua yake. Na nyinyi bwana shamba mseme, bibi shamba mseme tu kwamba hamna budget. Budget kama hamna, muoneshe hoja kwamba hamna, na kila mtu ajue kwamba sisi tumelishinda hivi, lakini mna mahitaji ya kila bound, matatizo madogo madogo kama haya, kama ingechukuliwa hatua mapema, ni imani yangu asingekuwa makubwa kama hivi.
Baada ya maelezo mama zangu, naendeleeni kuwatieni moyo, endeleeni kuwajibika, wawakilishi wenu wanawajibika na mashauri wenu wanawajibika. Mwenyezi Mungu akipenda, panaponi, kwa vile tuna nia njema, haya yatatatuka kwa uwezo wa Mungu.